الله الرحمن الرحيم. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام. وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العظيم.
Hakika wallahi tumeisahilisha Qur'ani lidhikri, akutuambia litilawati, lidhikri ay litadabburi, litadarusi, litafahumi ma fihi, kwamba Qur'ani tumeifanya nyepesi, tumeifanya nyororo laini kwa ajili ya ipatikane tadabbur, kupeleleza na kuzingatia. Fahal min muddakir, je, yuko katika nyinyi ambao kwamba atafaidika na Qur'ani, azingatie, aelewe, afahamu kuumbwa kwake na kurudi kwake kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atarudi kwa hali gani? Na katika yenye kusaidia kuielewa Qur'ani ni hizi ziswa ziliomo ndani ya Qur'ani.
Faqsusil qasasa la'allahum yatadhakkarun, wasimulie ziswa mbalimbali, henda wao wakakumbuka, wakaelewa, wakafahamu. Surati Yusuf ni kama namna iliyofanywa mukaddima mzuri sana na mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuambia kwamba nahnu naqussu alayka ahsanal, hakutuambia ahsanal qisas. Qisas ni jamu ya qissa, lakini qasas ni masdar ya qassa. Qisas ni kutoa ziswa, kama zile ziswa zingi tutolea nazo sisi za majuha na mabanawasi mpaka tumekuwa majuha. Maana kuna ziswa zingine lengo lake ni kutekesha tu basi. Sasa tukiwa tutaketi tukiteka tu, tutaikumbuka wapi akhira? Tutamkumbuka wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ingawa katika ziswa zingine za kutekesha kuna na mazingatio ndani yake, kuna hikma, lakini ziswa za Qur'ani lengo lake ni ahsan alqasas, uzuri wa kutolea kisa. Ule uslub ulioko ndani ya Qur'ani huwezi kuupata katika uslubi wa mahala kwingine kokote. Ndio maana ziswa za Qur'ani namna unavyovisoma wapata masomo ndani yake. La yakhlaqu ala kathrati raddi, haichakai Qur'ani kwa kuwa ati yasomwa mno, bali kila ikisomwa ni mpia. Laha ma'anin kamawji al-bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi al-husni wal-qiyami. Na viswa vyake ni hali kadhalika. Na katika yani yaloni hamasisha katika darsa ya leo mwanzo na mwisho, subhanallah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu akamsahauzisha huyu mwenye, akaendelea na darasa ikatimia ile nia yangu mpate kusikia kama namna nilokusudia mwenyewe, na nimefaidika alhamdulillah. Na sisi hatuna haja ya kuzunguka huku na huku kuzengia maudhui mengine, la, uzuri wa dafu, uzuri wa maji ya dafu ni kunwa mule mule ndani ya dafu. Siku yatoka katika kwenye glasi utakuwa umekhalifu ile ada na umeondosha ule uzuri wake. Kwa hivyo humu humu kwenye suratu Yusuf alayhi salam, mwanzo katika aya za leo namna alodokeza Al-Habib Muhdhar ni kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa hikaya ya Nabii Allah Yaqub amuhusia mwanawe, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Wale wenye kumlaumu Saidina Yusuf alayhi salam kuwa ati ulitoa siri mwenyewe ni wainga daraja ya mwisho. Kwa nini? Sababu hii indhar ilikuwa ni suratul indhar, ilikuwa ni haqiqatul bishara fi surati indhar. Yaqub alayhi salam alikuwa akimpa bishara mtoto wake kama kwamba akimsongeza kwa uslub alhakim, amwambia waambie ndugu zako, ukishakuambia fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi, lakini laka, ile laka ina maana makubwa. Lao angaliambia fayakidu kaida, ingelikuwa hatari, ingelikuwa hakuna maslaha yoyote katika ile ndoto kwake yeye Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Lakini fayakidu laka, watakufanyia vitimbi kwa ajili ya maslaha yako, watakufikisha mahali pakubwa. Sasa Yusuf akitowaambia atakuwa ni muinga yeye. Lao angalikuwa hakuwatolea ndugu zake ile ndoto akawapa habari, angekuwa yeye amejifungia mlango wa kufika katika ngazi za juu, sawa ni katika utawala wa kidunia, sawa ni katika daraja za kiakhira. Kwa hivyo Saidina Yusuf alielewa onyo la babake, ndani yake muna bishara, ili atafika huko atakakokufika ni lazima process awafanyie nini? Awape habari ndugu zake wa ile ndoto. Na ndoto ilikuwa ni neema, na neema pana hasad. Ista'inu, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, ala qada'i hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Jisaidieni katika kukidhi haja zenu na kufikia malengo yenu kwa kufita siri zenu. Hakika kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Sasa Yusuf mbona ameitoa ndoto yake? Ndoto ya Yusuf ni tofauti na mipango yetu mingine. Ilikuwa ni lazima aiseme ile ndoto, ndugu zake Wake moto wa hasad katika nyoyo zao, wamtukue wamtie katika ghayabatil jubbi, uje msafara umwokote, wadai kwamba ni mtumwa wao. Halu majara, kama kisa namna kinavyoendelea. Na katika tuliyopata katika aya ya mwisho au kabla ya mwisho, fasabrun jamil waja'u abahum waja'u ala qamisi bidamin kadhib qala bal sawwalat lakum anfusukum amran fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Wanazuoni tuambia afatul kadhib nisyan, mushkil wa kusema urongo ni sahau. Idha kunta kadhuban fakun dhakuran, ikiwa unataka kuwa mrongo basi kuwa na memory nzuri ya kutosahau, manake kuna sahau sahau katika urongo. Na siku zote mtu mrongo, kwanza mtu hasid lazima atakuwa na urongo, lazima atakuwa na vitimbi. Imekuwa ile hasad ni kama yani chemchemu ama chimbuko ama msingi wa machafu yote, waliyadhu billah. Maana yote ni kabair. Kufanyana vitimbi katika Uislamu ni katika kabair. Urongo katika Uislamu, la yakdhibu almu'min, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia khiana yote imetokana na nini? Na hasad. Haitaki ile neema. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal alkafirun, Mwenyezi Mungu ataitimiza tu nuri yake. Kwa hivyo ule urongo ndani yake, na ndio Qur'ani ilivyotuerevusha, wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, utawajua wanafiki katika kule kukosa kosa katika mazungumzo yao. Utaona maneno ya mtu mrongo hayashikamani, yana mdangano mdangano na ubaranganya ndani yake, bali hata sura za mtu mrongo huwa hazina istiqama. Inna fi dhalika la ayatin lilmutawassimin, Mwenyezi Mungu atuambia kuna alama kwa wenye basira. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Kuna watu wakimwangalia mtu tu kwamba ule hata usimsikize, mwatile mbali. Bwana hajazungumza, so kwamba usimsikize, sura zake tu, simahum fi wujuhihim. Ikiwa min athari sujud, kuna na min athari aljuhud. Kuna watu sura zao zina nuru ya sijda, unyenyekevu wa kumnyenyekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna na watu sura zao waliyadhu billah ni sura ambazo kwamba nasiyatin kadhibatin khati'a, ni sura ambazo kwamba zina urongo, zina unafiki. Mwenyezi Mungu atung'arishe nyoyo zetu mpaka athari ya nuru katika nyoyo idhihiri katika nyuso zetu. Ndio sifa alikuwa kubwa Abdullah bin Salam alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa mwanachuoni wa Kiyahudi. Kwa mara ya kwanza alisema, man raahu badihatan haba wa man nadhara ila wajhihi alima annahu laysa biwajhin kadhab. Yoyote atakayekumuona Mtume ghafla akikutokea utamuogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaannahu wa huwa fardun fi jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hashami. Akikutokea Mtume sallallahu alaihi wasallam utafikiri umekabiliwa na jeshi wewe, kumbe ni mtu mmoja tu sallallahu alaihi wasallam. Lakini na vile vile mwenye kumwangalia uso wake atajua kwamba huu ni uso wa mtu mkweli. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule ukweli wake akasifiwa mahala kwingine, sio kwamba yeye ni mkweli tu, la fasidqu fil ghari, ukweli ulikuwa uko ndani ya pango katika hijra. Ukweli ni kitu gani? Ukweli ni kitu cha kimaana. Mtume Muhammad ndio as-sidqu. Ukweli ulikuwa kwenye pango usiku wa hijra. Wasiddiqu, siddiq ni alosadikisha ukweli wa mkweli. Kwa hivyo hatari ya urongo, hatari ya unafiki, hatari ya vitimbi, yote yatokana na makri za hasad. Mwenyezi Mungu atutahirishe nyoyo zetu. Na watu wakubwa wamepitia mengi sana. Hii sura ni sura ambayo kwamba ni kipumbazi. Kila ukisoma utaona namna gani mashakil na matatizo yaliyowapitia watu wakubwa kwa Mwenyezi Mungu. Ashaddu nasi balaan al-anbiya'u thumma al-amthalu thumma al-amthal. Watu ambao kwamba yani wapambana na mitihani mikubwa zaidi kushinda watu wote ni mitumi, kisha wale wanaowafuatia mitumi kwa daraja. Na sisi Tusubiri mitihani yetu ya ulimwenguni, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mitihani yote ya hapa ulimwenguni iwe mwisho wake ni kama mwisho wa mitihani ya Saidina Yusuf alayhi salam. Na huko akhira, wala darul akhirati, kama ilivyo mwisho surati Yusuf, khairul lilladhina yattaqun afala taqilun. Nyumba nzuri ni nyumba ya akhira, nyumba ya ulimwenguni ni nyumba mitihani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu rasulu a'lam. Leo napita ndia kweli alhabib kama ulivyoshiria, kesho inshallah naelekea Dar es Salaam, lakini inshallah lana mau'id nikitoka Tanzania inshallah nitapitia tena tupate baraka zenu na tupate baraka ya darasa ya nafuu na ya khair inshallah taala. Walhamdulillahi rabbil alamin, wal afu minkum kwa kuwazidishia dakika 5.